Kwa kuchelewa kidogo, kwa sababu najua tena majukumu yanakuwa ni mengi, katikati ya hili inatokea tatizo hili, katikati ya tatizo ni hili, na sisi kama wanadamu tulivyo hatujakamilika, licha ya kutokukamilika, lakini kunakuwa kuna changamoto nyingi za kimaisha zinatokea katikati. So tumekutana na changamoto kidogo ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kafanya tukachelewa, lakini nashukuru kwa kipekee kuhakikisha kwamba wote tuko na tuko wengi sana. Kwa sisi kama taasisi ya Wasafi kiujumla, ni heshima kubwa kuendelea kushirikiana na ndugu waandishi katika mambo mbalimbali. Kikubwa ambacho leo tumewaita tumekusanyika hapa ni kuelekea katika jambo letu lingine kutoka katika taasisi hii. Kama tulivyokuwa tumeahidi tangia mwanzo ya kwamba taasisi hii ipo kwa sababu ya vijana, ipo kwa sababu ya Watanzania, kuwawezesha watu mbalimbali katika namna moja au nyingine kujikwamua au kupiga hatua kimaisha. Kumbuke kwamba taasisi hii ya Wasafi hata wakati naanza historia yake, kianza kama Diamond mwanamuziki, hakuwa yeye, aliwezeshwa na watu kati akiwa kijana mdogo kwa mtaani, akawezeshwa akaaminika. Tumepata nafasi sasa hivi, haimaanishi kama ni wakubwa sana tuna uwezo sana, lakini kupitia sisi kaka zetu na watu mbalimbali tunaamini tukikusanyika tuna uwezo wa kuendelea kuwawezesha vijana mbalimbali. Siku leo tuna mambo mawili matatu, mambo ambayo katika mwendelezo wa kuendelea kuwezesha vijana wenzetu au kutengeneza fursa za kujikwamua. Na kabla ya kuanza kutaja kupitia soka au kandanda, watu wanaona vijana vipaji vyao vinaweza kuonekana. Amekuwa amefanya kwa muda na ukubwa wake kila mtu anajua. Watu wanafahamu vijana wangapi wametokea katika Ndondo Cup leo hii wanacheza katika timu kubwa, na hata wengine sasa hivi wapo katika negotiations au katika dili za kwenda kucheza hata nje ya nchi. Kuna wengine maki wanatokea kwenye Ndondo wanaenda moja kwa moja kwenye nchi zingine. Kwa sisi kama Wasafi Bet, sio tu kuitazama kama ni burudani, lakini tulitazama kwamba kaka yetu huyu ni mwenye nia kuhakikisha kwamba anatengeneza fursa na ajira kwa vijana wa Kitanzania, ili kesho na kesho kutwa waweze kujiwezesha, waweze kujikimu kimaisha na wao wakawasaidia wengine. Tukasema kama Wasafi Bet, sisi tuna haki ya kuchangia na kuongeza nguvu na kudhamini Ndondo Cup. So ladies and gentlemen, pia nitangaze rasmi kwamba Wasafi Bet ni miongoni mwa wadhamini katika Ndondo Cup ili katika kuleta chachu na kuhakikisha kwamba vitu hawajajua kama maisha yamebadilika, kama kuna sasa dunia au nchi imekuwa vijana wamefocus sana katika maendeleo na vitu vingine vinakuwa kwa sababu ya entertainment tu, kuchagiza chagiza, kunogeza mambo yaende. Na ingilikuwa pengine mtu ambaye sio mwenye upendo na vijana, sio mwenye dhamira nzuri na vijana, sio mwenye nia safi, Shaffih angeweza kusema tu bana hata ushirikiano wa Wasafi, kwa sababu ya situation ambayo pengine watu nje wanadhani ipo hivyo. Kile kakaangu ni mtu makinifu na ni mtu ambaye ana upendo na vijana, na mtu ambaye analifanya hili kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa anaacha alama katika kusaidia vijana kupitia soka. Akasema mdogo wangu Diamond na kampuni ya Wasafi Bet, tuendeni tukahakikishe kuwasaidia vijana zaidi. Kwa hiyo nakushukuru sana.